Kwamba iwe mtatuvunjavunja miguu kama mlishokwisha kusema kwamba mtatuvunjavunja miguu watu ambao tunaoongea udhaifu unaoendelea katika nchi, mtatuvunjavunja miguu. Mimi nasema tupo, njooni mtuvunje miguu, lakini iwe mtakufa ama mtaishi, ghadhabu ya Mungu lazima itakuwa juu yenu. Ghadhabu ya Mungu lazima itakuwa juu yenu. Hapa ingwe hii haitaishia hapa. Tukisoma hata maandiko, baba zetu walipitia huku, lakini tunaona kabisa wale ambao walihusika kuwatesa au yoyote yule unahusika au unaotumiwa vibaya kwa ajili ya kumtesa mtu wa Mungu, yeyote yule ambaye unahusika au unahusika kwa kupokea amri yoyote yule ya kiongozi wa juu yoyote yule unayehusika kumtesa mtu wa Mungu, mimi nakuambia kwamba au nakuonya mapema kwamba ghadhabu ya Mungu itashuka. Ghadhabu ya Mungu itashuka na hautakuwa salama. Iwe utaishi ama hautakufa, lakini ghadhabu ya Mungu itashuka na hautakuwa salama kivyovyote vile. Soma hata maandiko Danieli, ukisoma Danieli, kitabu cha Danieli ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 10 na kuanzia mstari wa 20, Biblia inasema kwamba kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakawafunga hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto moto sana, ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Biblia inasema kwamba kwa kuwa ule moto ulikuwa ni mkali na ile amri ya mfalme ilikuwa ni kali, wale waliowashika na kuwatupa Shadraka, Meshaki na Abednego katika lile tanuru la moto, moto uliwala, moto uliwalamba. Mimi nitoe onyo tu kwa watu wote wanaohusika. Mimi niseme tu kwamba hii ngwe ni mbichi, hii ngwe ni mbichi, na kadri siku zinavyozidi kwenda ngwe inazidi kuwa mbichi. Genge lote lililohusika kwa ajili ya kumtesa mtu wa Mungu, genge lote lililohusika kwa lengo la kuhakikisha kwamba mtu wa Mungu anatiwa hatiani, ghadhabu ya Mungu ni kuu. Ghadhabu ya Mungu inakuja, na aishivyo Jehova Mungu aliye hai atawalipa ninyi sawasawa na makusudi yenu, iwe mtaishi, iwe mtakuwepo duniani au la, lakini Mungu anakuja na ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yenu. Ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu itakuwa juu yenu. Mungu hawezi kunyamaza kimya hata siku moja kama mtu wake atiwe hatiani kwa kosa ambalo halipo kisheria na kwa kosa ambalo halipo. Ghadhabu ya Mungu inakuja na Mungu atawalipa wote mliohusika sawa na uovu wenu. Mungu aliyewalipa wale waliohusika kumtupa Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru la moto, watu ambao walikataa kuisujudia amri ya mfalme, amri ya mfalme, wale wote waliohusika kuwatesa, wale wote waliohusika kuwashika na kuwafunga, Mungu aliwalipa sawa na uovu wao. Moto ule uliwaua. Na wote mliohusika, kina Kantimbo, wakili wa serikali pamoja na hakimu, mliohusika kuhakikisha kama mtu anatiwa hatiani, mtu asiyekuwa na hatia yoyote ile, iwe ni kwa shindikizo la kutoka juu, lakini aishivyo Jehova Mungu aliye hai atawalipa ninyi wote sawa na uovu wenu.